Atakayejifunza elimu katika elimu ya nyota, amejifunza elimu ya uchawi, atazidi kuwa mchawi kadri atakavyokuwa anazidi kujifunza elimu ya nyota.
Naam. Nyota. Umesema hakuna mwanya wa nyota kabisa.
Naam, hakuna mwanya wa nyota kabisa katika maisha ya mwanadamu, kwamba nyota yake imechafuliwa, nyota yake imezamishwa, nyota yake si imebakia nusu, nusu iko baharini.
Naam.
Haya ni maneno ya hovyo yote, wala hakuna katika sheria.
Si nikupe pete ya nyota uvae.
Hakuna habari hiyo, hakuna habari hiyo. Ni kudanganyana. Na kama ulijaribu ukaona kama kuna nuru mbele, ujue umeshaingizwa chaka. Yani Allah sasa anakupeleka ulikokutaka.
Tuisafishe nyota, mke arudi.
Hakuna habari kama hii. Mwanamke hana nyota wala mwanamume hana nyota.
Allahu Akbar.
Hawa ambao wanajiita wao ni Waislamu alafu wanapita njia za kishetani, wamuogope Allah Jalla waala, kwa sababu wanawapoteza watu na wanawafanyia vitu vibaya watu, na haya mambo yatakuwa ni hatari kubwa hapa hapa duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV popote pale unapotutazama, karibu sana katika mahojiano maalum. Kwa mara nyingine tena tumekutana na Sheikh Muhammad Nduli, na jambo ambalo leo hii limetuleta ni jambo ambalo kwa wewe mtumiaji wa mitandao ya kijamii na hata kwa wewe ambaye huwa unatembea kwa miguu ama hata pengine unatembea kwa chombo cha moto, lakini kuna baadhi ya sehemu ukifika utaona mabango yameandikwa tabibu sharifu ama tabibu shekhe kutoka mkoa fulani, anasafisha nyota, anafungua nyota za kazi na nini na nini, mambo waga mengi sana ambayo yananasibishwa na nyota ya mtu. Je, jambo hili kwa upande wa tiba za kisheria lipoje? Kwa sababu pengine baadhi ya watu wanaona ndani yake ni mambo ya shirki na uchawi. Sasa pengine yana ukweli wake ama pengine yana batili ndani yake. Ikabidi tugonge mlango kwa mara nyingine kwa Sheikh Muhammad Nduli ili tuweze kufahamu mengi zaidi juu ya maswala ya nyota. Sheikh Muhammad Nduli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Sheikh, tunashukuru sana kwa kutukaribisha tena kwa mara nyingine na kupata wasa wa kuweza kufanya mahojiano hayo tukiwa tunaanza.
Naam. Naam.
Sheikh, karibu sana uweze kumsalimia mtazamaji na tuweze kuianza safari ya dakika 30 takriban tukiangazia kunako mambo ya nyota.
Alhamdulillah.
Karibu.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Nduli, nimetoka kumwambia mtazamaji juu ya, bila shaka hata Sheikh wewe ushawahi kuyaona haya mambo mitaani na kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu sasa hivi ukitaka kuipata jamii kubwa zaidi mitandao ya kijamii ukiweka tu, na uzuri sasa hivi kuna ile wanaita sponsor, yani wewe unalipia ili jambo lako liweze kwenda zaidi.
Naam. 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 Ndiyo.
Kwa hiyo unaweza kukuta matangazo kama si tabibu fulani anasafisha nyota popote pale ulipo, hata kama uko Tanzania, hata kama uko nje ya nchi, ukituma tu jina lako nyota yako anaisafisha. Sasa kwa kuanza, masala ya nyota katika dini yetu tukufu ya Kiislamu yanatazamwa katika mfumo gani?
Alhamdulillah, swali zuri. Uislamu kama ulivyo mzuri na ulivyokuwa ni mfumo sahihi ambao Allah Azza wa Jal amewekea wanadamu, haujaacha kuangazia kila kitu. Na alhamdulillah, miongoni mwa mambo ambayo Uislamu umeangaza ni masala ya tiba, na kwa sababu katika tiba kuna mambo mengi yanayojiegemeza hasa katika kutaka msaada kwa Allah Azza wa Jal, kwa wale ambao imani zao ziko sahihi, na wale ambao imani zao sio sahihi wanajiegemeza kutaka msaada kwa viumbe wengine kama mashaitani, mizimu na kadhalika.
Naam. Naam.
Kwa wale ambao wako sawa na maisha yao wameyakabidhi kwa Allah Azza wa Jal, hawataki mambo ya hovyo, ni watu wanaoelewa madhumuni ya kuumbwa kwao, wako duniani na kisha kuna maisha baada ya haya. Daima wamekuwa wakifuatilia kujua usahihi wa kila aina ya mambo au ya kila aina ya yale ambayo wanataka kuyafanya katika maisha yao.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia masala ya nyota, hasa ilmu ya nyota, alisema maneno yafuatayo.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Akasema, man iktabasa ilman minan nujumi iktabasa ilman minas sihr zada ma zada, atakayejifunza elimu katika elimu ya nyota amejifunza elimu ya uchawi, atazidi kuwa mchawi kadri atakapokuwa anazidi kujifunza elimu ya nyota.
Mm. Naam. Nyota. Mm. Kivipi hapo?
Hadithi hii ni sahihi na wala shaka kwamba kila anayetamka habari ya nyota anajihusisha na uchawi,
Allahu akbar. Mm. Na uchawi.
kwa sababu katika masala ya nyota kuna shirki kubwa. Kuna shirki ya kuabudu viumbe ambao
Mm.
wanajinasibu kwamba wao wana mahusiano makubwa na nyota, kwamba nyota fulani basi wao ndio wanahusika nayo zaidi, na nyota hiyo ina bahati, na nyota hiyo ina kadha, vitu kama hivi.
Naam. Naam.
Uislamu hautambui kama kuna nyota ambayo mtu anahusiana nayo abadan. Nyota Allah Azza wa Jalla ameziumba kwa malengo maalum. Kama wewe ni Muislamu unafahamu Allah Azza wa Jalla ndo muumba wa nyota, na bila shaka, bila raib, Allah amezungumzia kuhusu nyota.
Mm. Naam.
Kwa mfano katika Surat Al-An'am Allah anasema, wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu biha, na yeye ndio ambaye amejalia kwenu nyinyi nyota mpate kujiongoza kwa hizo nyota, kwamba nyinyi mpate uongofu wa kuelekea maeneo mnayokwenda kwa hizo nyota.
Mm. Nyota. Naam.
Fi dhulumati albarri walbahr, katika viza vya nchi kavu na baharini.
Naam.
Utakapokuwa nyinyi mnahangaika kutafuta usafiri mwelekee wapi katika zama hizo za nyuma na hata zama za leo. Kwa mfano, wavuvi wanatumia sana nyota kujua kwamba kuchomoza kwa nyota hii katika upande huu bila shaka ni mashariki au magharibi, na kujua kuchomoza kwa nyota hii kunaashiria upatikanaji sasa wa msimu fulani, ima wa samaki wengi au wachache na kadhalika.
Naam. Naam. Mm. Naam.
Na vile vile wakulima wanajua kwamba kuchomoza kwa nyota hii kunaashiria kukoma kwa mvua, kunaashiria kwamba mvua bado ipo na kadhalika na kadhalika.
Naam.
Kazi ya nyota sio kazi ya watu kujua eti wanazo na kwamba zikisafishwa mtu anakuwa na maisha.
Na maisha mazuri.
Ibara hii anapaswa kuiamini mtu ambaye yuko nyuma sana na uhakika wa mambo katika hii dunia.
Shekhe, shukran sana. Kwa hapo umeonyesha kazi ya nyota ni nini, lakini mwanadamu yeye kama yeye hana nyota katika mwili wake,
Naam. Naam. Mwanadamu hana nyota katika mwili wake.
ila nini ambacho kipo katika mwili wake mpaka baadhi ya watu waseme tunasafisha nyota yako?
Hana kitu katika mwili wake alafu kikasafishwa eti kikahusishwa kitu hicho ni nyota. Mwanadamu hawezi kumiliki nyota, na wala hakuna pahali ambapo Allah amesema mwanadamu nimempa nyota, ili nyota hiyo ikichafuliwa mwanadamu huyo awe na maisha magumu, iking'alishwa, ikisafishwa awe na maisha mazuri.
Naam. Naam. Mm. Anakuwa na maisha mazuri.
Maneno yote haya ni maneno yanayozungumza watu, ima ni watu wanaojihusisha na mambo ya shirki, uchawi na mambo ya mizimu na kufur, au ni watu ambao hawajui chochote, kwa sababu watu wote hao wanaopatikaniwa katika maeneo haya ni watu wasiojua chochote.
Naam.
Yaani mtu hajui chochote, hajui afanye nini, kitu gani ni sahihi kufanya, jambo gani lina manufaa kwake, jambo gani halina manufaa, ndio wanaoingia katika mambo kama haya.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Bali nyota
Naam.
zimeumbwa na Allah Azza wa Jal, zina kazi nyingi.
Naam.
Miongoni mwa kazi zake ni tazyini sama, kuipamba mbingu kama Allah Azza wa Jalla alivyosema katika Qur'an.
Naam. Naam.
Na miongoni mwa kazi zake watu kupata uongofu wa kwenda huku na huku kupitia hizo nyota
Naam. Naam.
na kazi nyingine nyingine ambazo Allah Azza wa Jalla kama vile alivyoumba jua, alivyoumba mwezi, alivyoumba vitu mbalimbali katika huu ulimwengu kwa maslaha ya waja.
Naam.
Lakini maslaha yenyewe sio kwamba kuhusisha nyota anayo mtu alafu ikichafuka eti kaharibikiwa, ikisafishwa mambo yake yanakuwa mazuri.
Mm. Kaharibikiwa.
Haya maneno anaweza kuyaamini mtu ambaye hajui chochote katika maisha yake.
Mm.
Na Wanatumia maneno haya kuwalaghai watu ili kupata pesa na nini, vitu kama hivyo, lakini hakuna ukweli wowote. Hakuna ukweli wowote, kwa sababu nyota ni kiumbe cha Allah Azza wa Jalla.
Wote.
Tangu lini wewe ukaambiwa una nyota? Kakwambia nani? Muumba alikwambia una nyota?
Shekhe, labda pengine wanamaanisha nuru pengine.
Mwanadamu hana nuru. Nuru aliyokuwa nayo mwanadamu kama walivyosema Mtume za sallam ni wahai Qur'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahai Qur'an.
Quran.
Nuru ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama nuru alfitra kama walivyosema ahlul ilm ni ule uongofu ambao Allah ameujenga katika maisha ya mwanadamu mwenyewe.
Naam.
Kuna mtu ukikutana naye ukimweleza mambo ya kiupotevu sio rahisi kukuamini haraka.
Naam.
Anapata tabu kukuamini, na baada ya hapo anaanza kuhangaika kuuliza huku na huku.
Naam.
Maulama wanasema huyu ana nuru alfitra, ana nuru ya kimaumbile, kwamba Allah Azza wa Jal amemjalia nuru katika maisha yake. Na ukija kuchanganyika nuru hii na nuru ya wahai, basi mwanadamu huyu anakuwa amepata uongofu kamili.
Naam.
Lakini sio kwamba mwanadamu ana nyota, kwamba eti nyota ile ikisafishwa maisha yake yatakuwa mazuri, isiposafishwa yule maisha yake yanakuwa magumu.
Nyota. Naam. Shekhe atakuwa magumu.
Haya maneno wanaambiwa watu wasiojua chochote.
Shekhe, wewe ni tabibu wa muda mrefu sana katika tiba za kisheria.
No, no. No.
Mimi nishashuhudia kwa baadhi ya matabibu ambao kwangu mimi nitasema wanajiita ni matabibu wa tiba za kisheria kama wanavyojiita na vituo vyao vilivyoandikwa na hata dawa zao ukizipata, baadhi katika vile ambavyo vinatibu wameandika pale kusafisha nyota kwa ajili ya kuifungua ili kama kuna mambo mazito juu yako yawe mepesi.
No. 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 Mm. Mm. No. No.
Lakini alikadhalika wengine wanafika mbali zaidi, anaweza akakutizama tu akakwambia, kijana, unavyoonekana nyota yako
Mm. Mhm. Inang'aa sana.
inang'aa au imefifia sana, kwa hiyo itabidi uje ili tukufanyie mambo fulani.
Mm. Huko.
Mwingine anaweza akakuangalia mkono, ambaye nipe mkono wako, inaonekana wewe bwana una maswaibu mengi sana, nyota yako ina haya mambo shekhe, ndo ambayo jamii yanaamini moja kwa moja kwamba huyu ni mtu wa Mungu, anaona mbali zaidi, ananiona mimi kwa undani zaidi na anaona nyota yangu ipo katika mashaka.
Mm.
Haya yakoje shekhe katika mambo ya tiba?
Hivi kuna mtu wa Mungu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yupo?
Hapana.
Anayemzidi yeye yupo?
Hapana shekhe.
Kuna watu wa Allah kama masahaba ridwanullah alaihim ambao walipokea ilmu kutoka kwa Mtume sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilipokewa wapi? Siku moja Mtume sallam alimwangalia sahaba akamwambia, wewe nyota yako kadha wa kadha. Au Abubakar au Umar au Uthman kawaambia watu nyota zenu ni kadha wa kadha. Hawa watu wanajihusisha na uchawi. Na ukiona mtu anakuambia anasafisha nyota, huyu ni mchawi, sahir. Ukiona mtu anakuambia wewe nyota yako kadha na kadha, ujue mbele yako una mchawi, unapaswa kukimbia, kuondoka maeneo hayo kama unajitakia mema, kwa sababu hakuna haya maelezo katika sheria.
Allahu Akbar.
Na huu ulimwengu ameuumba Allah Azza wa Jal, ameuwekea miongozo.
Naam.
Hayo yote ni mambo ya kishetani, ni mambo ya shirki na sihr, mambo ya kichawi, hayakubaliki katika sheria.
Naam.
Na ikiwa Muislamu ataamini kwamba ana nyota, ajiandae kumjibu Allah Azza wa Jalla, hizo nyota alizipata wapi na azisafishe kupitia nini? Kuna dawa ya kusafishia, kuna brush labda, kuna kung'arisha nyota.
Naam.
Nyota ziko mbinguni, wewe nyota unaipata wapi? Hizi ibara au haya maneno mara nyingi tunasafisha nyota, tunazing'arisha nyota, tunazifanya.
Naam. Nyota, naam, tunarudisha mvuto wa nyota yako.
Haya ni maneno ya watu, tunaweka mvuto. Haya yote ni mambo ya sihiri, mambo ya kichawi. Bali wengine hawana hata huo uchawi pia, ni matapeli tu, wezi tu. Maana si kila anayesema hayo anayajua, la, mwingine ameweka tu. Ukimuuliza sana nyota ndio nini, atakupa habari ambazo hazijulikani mwanzo wala mwisho. Ukimbana sana atakwambia hii ni elimu maalum ambayo wewe huwezi kujua ambako wewe na elimu hii. Tatizo ni elimu. Ambaye elimu, hata uchawi ni elimu. Kwani elimu watu si wanajifundisha?
Naam.
Uchawi si wanajifundisha watu?
Naam.
Sio Allah Jalla wa Ala amesema ndani ya Qur'an, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr.
Naam. Naam.
Hakukufuru Suleiman, lakini mashaitani wamekufuru, wanawafundisha watu uchawi. Kwa ilmu, uchawi ni ilmu pia.
Naam.
Sasa wewe umejifunza uchawi, vile vile huwezi kujifunza uchawi isipokuwa uwe kafir.
Allahu Akbar.
Uchawi ni kufur. Kwa maana Allah Azza wa Jalla anasema walakinna shayatina kafaru Lakini mashetani wamekufuru.
Kufuru.
Kwa nini? Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kujifunza elimu ya nyota kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujifunza uchawi.
Mm. Sallam. Shekhe, kwa hadithi hiyo ya Mtume, ina maana hata awe shekhe, imamu wa msikiti, hata awe sharifu sijui nani, hata awe nani, hata awe walii, maadamu atajinasibu na elimu ya nyota ni mchawi.
Na hata awe walii, huyo ni mchawi tu, kama ni mchawi tu,
Hakuna upenyo katika dini ya sheria, dini yetu tukufu ya Kiislamu.
hakuna upenyo, kwa sababu tunakwenda kwenye mitandao humu.
Naam. Mm.
Basi kama kuna upenyo wa aya au hadithi, atueleze kwamba mtu anaweza kumiliki nyota na zikasafishwa.
Mm. Mm.
Hawezi kujitokeza mtu akasema maneno haya, hawezi, na akisema atakuwa hajui anachokisema.
Sawa sawa.
Hatusemi hivi kwa sababu tuna elimu kubwa, hapana, lakini tunaona maulama wanapotufafanulia kwamba hakuna kitu kama hicho.
Naam. Mm. Sawa sawa.
Huwezi kuwa na nyota mwanadamu abadan, na hakuna nyota inayochafuliwa wala hakuna nyota inayoweza kusafishwa. Unaibiwa, unadanganywa, unatapeliwa, unaingizwa katika kufuru bure, kwa sababu wewe mwenyewe unaikwenda kwa ajili ya kusafisha nyota, pia unatoka katika Uislamu, kwa sababu nyota ni mambo ya nyota haya ni uchawi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ni uchawi.
Naam. Allahu Mm. Sallam.
Wewe kama Muislamu jiepushe na vitu kama hivi. Hata yule ambaye si Muislamu asijiingize kwenye mambo kama haya, kwa sababu hayana faida yoyote, yana madhara makubwa, yana madhara makubwa.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ukiona bango tu tunasafisha nyota sijui nini, ondoka, usiingie mahali hapo, unakwenda kumalizwa, unakwenda kuingizwa kwenye mtego ambao sana sana utaangamia tu katika maisha yako haya kidunia.
Mm.
Hata hiyo mali unayoitaka kupitia nyota, hakuna mali inayopatikana kupitia nyota. Nyota ni khalqum min khalqin, katika viumbe vya Allah jalla waala, na vimeumbwa kwa sababu maalum kama mwenyewe alivyosema ndani ya Qur'an.
Min khalq. Naam. Mm.
Na Mtume sallam amebainisha wazi kwamba kujifunza elimu ya nyota ni kujifunza elimu ya uchawi.
Mm. Sallam. Mchawi.
Hii inatofautiana sana na wale watu wa astronomy, yale yote yaliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo usalama wetu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kuto kupiga lamri na wala kuto kwenda kwenye utabiri.
Naam. Mm. Naam.
Na mimi labda niseme kwamba hakuna masuala ya lamri chonganishi na lamri nyingine sio chonganishi. Lamri yoyote ile ni chonganishi na haifai kwa hali yoyote. Ina madhara katika jamii, lakini pia ina madhara makubwa katika imani na itikadi za Waislamu.
Naam. Naam.
Unapokwenda kupiga lamri ujue wazi umejiharibia. Unapokwenda kutabiri kwa mfano, pia ujue wazi kwamba wewe umeingia katika matatizo makubwa na Allah azza wa jal, bali dini yako iko katika hali ngumu sana na pengine haipo pia.
Naam. Mm. Allahu akbar.
Naam.
Shukran sana Shekhe. Kwa kumalizia mada hii kutakuwa kuna maswali kama matatu, lakini moja yake kwenye masala ya riziki.
Naam. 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 Naam.
Kuna wakati mwanadamu anapitia katika mtihani mkubwa sana.
Naam. Naam.
Kila analoliendea linakwama.
Naam. Naam.
Pengine mwingine hata anamwambia bwana, pesa kabisa naiona hapa, lakini imeshindikana. Mtu kama huyo akiambiwa nyota yako imechezewa, imechafuliwa, ndio maana haya mambo yamekuwa mazito kidogo, kama imani yake ni dhaifu, anaweza akaamini.
Naam. Naam.
Uhusiano wa masala ya riziki na nyota upoje Sheikh katika mambo ya tiba?
Hakuna uhusiano kabisa. Riziki anaruzuku Allah jalla waala.
Naam.
Kila kiumbe ana riziki yake, Allah ameikadiria tangu siku amemuumba, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallam ndefu, lakini kile kipengele cha pale, na hii wanaita qadariyatu umriya, qadari ya umri, kwamba mja sema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kwamba hakika ya mmoja wenu vinakusanywa viungo vyake katika tumbo la mama yake kwa muda siku 40, inakuwa ni tone la manii.
Mm. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Thumma yakunu mithla dhalik, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha tone la manii linageuka kuwa pande la damu mfano wa siku hizo hizo 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha linakuwa pande la nyama mfano wa hizo siku 40. Kisha Mtume sallam akasema fayursalu ilayhi malakun fayanfakhu fihi ruh, anatumwa kwenda kwa hicho kidude, hicho kidamu, hicho kipande cha nyama kilichokuwa tumboni kwa mama, anatumwa malaika, anakwenda kupuliza roho.
Mm. Sallam. Naam. Naam.
Na hawa malaika maarufu wanaitwa Almalaikatu muwakkaluna fil arhami alummahati, ni malaika waliowakilishwa katika matumbo kina mama kwa ajili ya kupuliza roho. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema fayu'maru bikatbi arba'i kalimatin, kwa hivyo ataamrishwa kuandika mambo manne. Cha kwanza an ajalihi, muda wake wa kuishi, wa rizqihi, na riziki yake, wa amalihi, na matendo yake, wa shaqiyin au saidin, na mtu huyu ni mwema au mtu huyu mwovu.
Naam.
Kwa hiyo riziki imeandikwa pale, na hii riziki itaongezeka na itapungua kwa mujibu wa vile Allah alivyokadiria. Lakini vile vile riziki hii inaweza isije kwa mtu kama adhabu, pale ambapo mja atakuwa amekata undugu, kwa mfano mja hataki kuswali swala tano, mja anaiba mali za watu, anakula dhulma, mja hakuna muongo kama yeye, tapeli kama yeye, mja anafanya mambo ya hovyo hovyo.
Naam. Naam. Naam.
Allah azza wa jal katika kumwadhibu mja wake huwa anambana kwenye riziki yake ili arejee katika mstari wa sawa. Na hii ndio inayomkuta mtu alafu anaenda kutafuta nyota yake imefanya nini.
Naam.
Nyota na riziki yako ni vitu tofauti.
Tofauti.
Hakuna mwanadamu anamiliki nyota. Nyota mwanadamu anahangaika, anapata mkate wake, anapata hichi. Na hivyo vyenyewe Allah azza wa jalla anamruzuku.
Shukran Shekhe, mtu akiambiwa riziki yako imechezewa katika mambo ya tiba, ni kwa namna gani riziki ya mtu inachezewa?
Ni uongo mtupu, ni uongo mtupu. Kwanza kajuaje kama riziki yangu imechezewa? Muulize riziki yangu iko kiasi gani, kama atakujibu. Ili ujue riziki yangu imechezewa, wewe mimi nina riziki kiasi gani?
Naam.
Na lazima akwambie pia nitakufa lini na saa ngapi na sababu ya kufa. Kwa sababu masala ya riziki haya ni masala ya Allah azza wa jalla.
Naam.
Allah azza wa jalla anasema yeye ndio Razzaqun dhul quwwati almatin, ndio mwenye kuruzuku kweli kweli, mwenye nguvu zilizo imara.
Naam.
Wewe ukiniambia habari ya riziki na wewe mwenyewe hujui lolote kuhusu riziki yako, na niambia mimi riziki yangu imechezewa, wewe umepata wapi hizi habari?
Naam.
Nani kakwambia? Inabidi huyu mtu anayeambiwa awe mbumbumbu, hajui chochote, maskini atakubali kubali pale kwa sababu ana tamaa ya kupata, lakini hapo sipo pa kupata wewe. Wewe unapaswa kumrejea Allah jalla waala, ndio mwenye riziki. Patana na yeye, tubia kwake, rejea kwake, lete istighfari, tekeleza anayoyataka, akufungulie baraka katika maisha. Ama wewe ukiwa unafanya machafu na wizi na dhulma na uongo ukaendelea kupewa riziki, hiyo ni istidraj.
Naam.
Allah anakuvuta tu, lakini atakuja kukubana pahali ambapo utajuta na hutatamani kuyaishi maisha hayo, hata kuyaota usingizini pia, kwa sababu Allah azza wa jalla ana utaratibu wa istidraj, kuwavuta watu waovu, akawapa akawapa akawapa, kama alivyosema ndani ya Qur'an kwamba wa umli lahum inna kaidi matin, na nitawapa muda, nitawaachia waende, lakini vitimbi vyangu mimi ni imara madhubuti.
Naam. Naam.
Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kwa mtu asijione anapata akasema kwamba kama ingekuwa mimi nafanya vitu vya ovu nisingepata riziki kubwa.
Nisingepata hela.
Allah anampa riziki kubwa kafir, jambazi, muovu, shetani. Anampa riziki kubwa pia mu'min, mtu wa kheri, mtu mwema.
Naam.
Lakini hampi dini isipokuwa mu'min, hampi dini isipokuwa anayempenda, kama alivyosema inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu, Allah anampa dunia anayempenda na asiyempenda.
Allah. Isipokuwa simpenda.
Wala yu'ti imanan illa man yuhibbuhu, na hampi imani isipokuwa anayempenda peke yake. Kwa hiyo usione kukusanyika kupata pesa nyingi, kukusanya majumba, sijui magari, mashamba, kununua vitu vya kithamani, uko unamiliki mabilioni ya pesa, akasema Allah anakupenda.
Allah.
Na wale wanaoabudu mizimu, wanaoabudu ng'ombe, wanaoabudu nini, ambao mbele ya Allah azza wa jalla ni washirikina, wanapendwa na nani? Yani Allah anawapenda mpaka wale. Allah hampendi mtu kwa ajili ya alama yake kwamba mapenzi yake ni riski kubwa, hapana. Bali utakuta wema waliopita waliokuwa bora, wengine walikuwa na riski ndogo kabisa ambayo iliwafaa tu katika maisha yao ya kawaida. Mfano Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa tajiri mwenye kumiliki kila kitu.
Alayhi salam.
Alikuwa ni mtu wa kawaida, riziki yake ya kawaida. Masahaba wengi, baadhi yao walikuwa na utajiri na uchumi mkubwa, na baadhi yao walikuwa na uchumi wa kawaida, na pengine baadhi yao pia walikuwa na hali ngumu, walikuwa wanapewa mpaka zaka na sadaka.
Naam.
Kwa hiyo kuwa na riziki kubwa hakumaanishi kwamba Allah anakupenda, hapana, sio kweli kabisa.
Allahu Akbar.
Sawa sawa.
Huu ni ufahamu wa hovyo na ufahamu mbaya ambao hafai Muislamu kuwa nao.
Shukran. Shekhe, wataniwia radhi mashekhe, kwa sababu sisi ni Waislamu na kwa jinsi maelezo yako nilivyoyasikia hakuna upenyo hata mdogo katika Uislamu na mambo ya nyota.
Naam. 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 Naam.
Kuna baadhi ya mashekhe, maustadhi, matabibu, na wakati mwingine nimeshangazwa zaidi kusema hakuna mwanya, sababu baadhi ya maimamu huwa tunawaona wengine wakijinasibisha hivi vitu hadharani kwa mfumo ambao sio moja kwa moja, lakini anaweza akamwambia muumini, bwana, zidisha vitu fulani, nyota yako inaonekana inaelekea kufifia.
Naam. Naam. Huu ni msiba.
Mashekhe na maimamu na maustadhi kwenye hili vipi shekhe?
Wamwogope Allah Jalla waala. Huu ni msiba mkubwa sana. Mtu kiongozi anayejinasibisha kwamba yeye anawaongoza watu kuelekea kwa Allah Azza wa Jalla, akianza kuzungumza habari ya nyota yako, nyota yako, atakuwa anamwakilisha sheitani.
Naam.
Atakuwa anamwakilisha sheitani, iwe anajua au hajui. Lakini habari ya nyota yako unatamka wewe kama kiongozi wa dini, na unahusisha nyota na maisha ya mtu, kuharibikiwa kwake, kufanikiwa kwake. Wamwogope Allah Jalla waala, kwa sababu hii ni shirki na ni kufur, na wanamwakilisha sheitani katika hili, na wala hawamwakilishi Allah Jalla waala wala mtume wake.
Naam.
Inawezekana wanafanya hayo kwa kujua au kutokujua, lakini wamuogope Allah Azza wa Jalla. Lakini Waislamu pia wajue kwamba hakuna habari ya nyota katika maisha ya mtu. Nyota Allah Azza wa Jalla ameziumba kwa lengo maalum. Jua ameliumba kwa lengo maalum. Mwezi pia ameumba kwa lengo maalum. Hata pale walipouliza watu kuhusu mwezi, wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu huwa mawaqitu linnas wal hajj.
Naam.
Umeona eh? Allah Azza wa Jalla akaelekeza moja kwa moja, wanauliza miezi miandamo, akawaambia waambie ni kwa ajili ya nyakati kwa watu na hija na kadha na kadha.
Naam.
Sio masala ya watu kuhangaika kwamba na nyota yangu imefanywa hivi, nyota yangu imefifia, nyota yangu inataka kusafishwa. Haya mambo yote ni mambo ya kichawi na Muislamu hatakiwi kujihusisha nayo kwa hali yoyote. Ni uongo na sio kweli, na hakuna ukweli wowote.
Naam. Wote.
Aonyeshe mtu katika Qur'ani au aya. Lakini vile vile nitoe angalizo lingine.
Naam.
Kuna watu wanahusisha herufi, wanaziita hurufu alhijaiya au hurufu almuqatta'a na elimu ya tiba.
Naam.
Huu nao ni utapeli mwingine.
Kivipi hapo shekhe?
Yaani mtu anakuambia akisema alif mara kadhaa kunatokea jambo kadhaa.
Naam.
Hii sio elimu ya Kiislamu hata kidogo.
Ambapo pia shekhe wengine wanatumia herufi za majina.
Tayib.
Naam.
Hakuna hii elimu katika sheria. Hakuna. Hakuna elimu hii katika sheria.
Kabisa kabisa shekhe.
Elimu zote hizi zinawakilisha mambo ya shirki na uchawi.
Naam. Wow.
Hakuna. Sheria yetu iko wazi kabisa kabisa. Soma Qur'ani, soma Sunna upate kujua. Hatusemi kwamba watu hawafanyi, wanafanya tena, wengine mpaka wanajiita maimamu, wengine mashekhe wakubwa, mawalii, masharifu, lakini hakuna katika Uislamu masala haya, hakuna.
Naam.
Na anayefanya ajue wazi kwamba anafanya jambo lenye kuelekea mwelekeo wa kishaitani, na njia hii ni njia ya sihir, njia ya kichawi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Shekhe, kwa kumalizia, sisi wanahabari wanatuaga tunasema tuna balance story.
Naam.
Hasadi ipo na uchawi upo, na kwa mafundisho sahihi haufanyi vyote hivyo, havifanyi kazi isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ili ampime mja wake.
Naam. Upo. Naam. Uwezo wa Allah azza wa jalla, idhini ya Allah. Naam.
Hivi vitu vikimpata mja na akaona ameterereka kiuchumi, mali zake, makampuni yake pengine anazidi kuporomoka, mambo hayaendi.
Naam. Naam. Naam.
Kuna matangazo kwenye mitandao ya kijamii au barabarani, tunasafisha nyota, tunarudisha kazi ambayo umeipoteza,
Rudisha mpenzi.
tunarudisha mpenzi aliyepotea.
Naam.
Mu'min na Muislamu kulingana na imani yake anapaswa akimbilie wapi na afanye nini? Kwa sababu akiangalia mambo yanamwendea kombo, na akiona tangazo, mpenzi anarudi, pesa zinarudi, nyumbako iliyopotea tunairejesha.
Muislamu ana mwongozo katika maisha yake.
Naam.
Ana Qur'an, ana Sunna, ana wataalamu wanaojua vitu hivi.
Naam.
Allah Jalla wa Ala alipoleta Qur'an akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, na tumeteremsha kwako Muhammad dhikr ili wabainishie watu kile ambacho kimeteremshwa kwao.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Rasul. Naam.
Wapo maulama ambao ni warathatul anbiya, wapo maulama ambao wao wameshikamana na tauhidi na haq, wameshikamana na sunna, hawasemi isipokuwa qala Allah qala Rasulullah.
Sasa.
Hawa ndio ambao wanatakiwa mtu aende kwao, na hawa hawatamueleza habari ya nyota wala kwamba wewe una nuksi, si kitu gani kimekufunika.
Naam. Naam.
Watamueleza tu kwa mujibu wa maelezo yako na alama zinazoonekana, wewe labda ni mahsud. Atajuaje kama huyu ni amehusudiwa? Ziko alama ambazo maulama wamezifuatilia na kuzijua. Unajua masala ya tiba yamejengwa katika muhimili wa utafiti, bahthi.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Umeshafahamu bwana?
Naam.
Maulama kabla hujaandika vitabu walifanya utafiti, mtu aliyehusudiwa anakuwa na dalili zipi, symptoms gani?
Hali gani dalili gani?
Walipofuatilia wakagundua zile alama, wakajua huyu bila shaka ni mahsud, kwa sababu ziko alama.
Naam. Mahsud. Inshallah Shekhe, tutakuja kuziangazia dalili za mtu aliyehusudiwa ili pengine mtu kama amehusudiwa ajijue na afanye haraka kupata tiba ya kisheria.
Naam. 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 Basi.
Lakini kwa kulinganisha na hiki ambacho tunakijadili kwenye mambo ya riziki, mtu aliyehusudiwa ili ajitambue na tumuokoe kutoka katika fikra kwamba ni nyota yake imechafuliwa, ambapo umesema hakuna kitu kama
Naam. Hakuna kitu kama hicho. Hasad inaharibu kila kitu biidhnillah, kama vile uchawi pia, kama vile jini, sheitan anaweza kumwingia mtu akamvuruga akafanya mambo yake ovyo ovyo.
anaharibu kila kitu. Allah. Mm. Mm. Mm.
Na ziko alama za mtu kusubiwa na hasad, kusubiwa na jini, kusubiwa na sihir, kusubiwa na ain.
Mm. Naam. Mm.
Kuna tofauti baina ya ain na hasad. Hivi vitu tutakuja kuvizungumza huko mbele.
Inshallah.
Na Allah Jalla wa Ala ameyazungumza haya ndani ya Qur'an, ametahadharisha watu mpaka akateremsha sura nzima nzima, wa min sharri hasidin idha hasad, suratul Falaq.
Naam. Naam.
Allah Azza wa Jalla amezungumzia hasad katika baadhi ya aya ndani ya Qur'an.
Naam.
Kadhalika Mtume sallam katika hadithi ya Jabir na hadithi katika Sahihi Muslim na nyinginezo amezungumzia masala ya hasad. Kitu muhimu Muislamu anapokuwa hajui yeye kwa nini anaharibikiwa, kitu cha kwanza anatakiwa kumtafuta mtu ambaye anaweza kumuelimisha.
Naam.
Kwanza atamuelekeza kwa Allah Jalla wa Ala.
Naam.
Pili atamwambia ajirekebishe kwenye maisha yake, kama ana mambo ya haram, ana mambo ya ovyo, anakwenda kinyume, ibada zake hazieleweki na kadha na kadha, abadilike, atubie kwa Allah Jalla wa Ala.
Naam. Naam.
Halafu pia ataangalia kama ziko alama za hasadi au la. Wakati mwingine mtu hajahusudiwa, bali tu kuna mambo ya ovyo anayofanya, Allah anambana.
Mm. Allahu Akbar.
Kwa hivyo atamwelekeza, bwana wewe katubie kwa Allah Azza wa Jalla, leta istighfar, kwa sababu istighfar inaleta riziki pia, kama Mtume, kama Allah Jalla wa Ala alivyosema katika surati Nuh kama sikosei, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil alaykum yursil as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Naam. Naam. Rabbukum ghaffara. Naam. Yursilu samaa alaykum midrara. Naam. Wa banin wa yaj'al lakum anhara.
Angalia vitu vyote ambavyo wanadamu wanavihitajia vimetokana istighfar.
Naam. Mm.
Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, na nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, hakika yeye Allah ni mwenye kusamehe, mwingi wa kusamehe, ghaffara, mwingi wa kusamehe.
Allahu akbar. Kana ghaffara.
Kisha akasema yursili samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua juu yenu yenye kuja kwa wingi.
Midrara.
Wayumdidikum biamwalin wa banin, na atakuongezeeni mali na watoto. Wayaj'al lakum jannatin, na atakujalieni nyinyi mabustani. Wayaj'al lakum anhara, na atakujalieni mito. Na hizi neema ambazo wanadamu wanazihitajia, lakini mwanzo istighfar. Kwa wakati mwingine unakwenda kwa mtu unasema nimerogwa, nimehusudiwa, si nimepatwa na nini.
Naam.
Kumbe wewe ulipaswa kushauriwa tu, ukarekebisha mwelekeo.
Mm.
Allah Azza wa Jalla akateremsha baraka katika maisha yako. Sio kila kitu mtu karogwa, sio kila kitu mtu kahusudiwa, sio kila kitu mtu kafanyiwa uchawi, sio kila kitu mtu kafanyiwa haki. La, kuna wakati mwingine mtu hana vyote hivyo. Na haya anaweza kuyajua mtaalamu wa tiba ambaye yeye anafahamu, amesomea hiyo tiba, anaweza kujua bwana Sheikh, hapa hakuna alama ya hichi wala hichi wala hichi wala hichi.
Mm. Naam. Mm.
Hapa wewe ni kujitahidi kusimama na Mola wako.
Naam.
Bila shaka wewe una madhaifu katika moja, mbili, tatu. Kwa karekebishe haya na muombe sana Allah Jalla waala, atakufungulia maisha yako.
Naam. Mm. Inshallah.
Naam.
Shukran sana Sheikh kwa kumalizia na saha zako, lakini pale ambapo inatokea Tabibu wa tiba za kisheria anajiita yeye anatibu kwa mujibu wa tiba za kisheria kama ilivyo kwako wewe.
Naam. Naam.
Akamsomea mtu na baada ya kumsomea akamwambia, ninavyokuona na jinsi ninavyoona itabidi tuzidishe kisomo, maana kuna mambo unayaona hajakaa sawa. Hapa vipi?
Huyu nabii lazima aweke wazi anamuonaje, kwa sababu wewe una macho ya kawaida binadamu, unavyomuona yule unamuonaje?
Mm. Naam, naam.
Kwa sababu wewe sio jini, wewe ni mtu.
Mm. Mm.
Unavyomuona unamuonaje?
Naam.
Kama unamuona kuna viashiria katika mwili wake vinaashiria kwamba huyu ana dalili kwamba ana jini, kwa sababu unaweza kuangalia mwilini kwa mtu mwenye shetani ukaona kuna sehemu zina vibrate kwa namna ya ajabu sana, au ukaangalia macho yake ukaona macho yake mbadilika rangi kwa namna ya ajabu sana, au ukaangalia mwili wake ulivyo ukaona kuna hali fulani ya mtetemeko sio wa kawaida.
Naam. Naam.
Ndio unaweza kumwambia hapa inabidi tuendelee kukusomea kwa sababu bado una viashiria vya matatizo.
Naam. Naam. Mm.
Lakini kumwambia tu tunavyokuona, unavyomuona vipi, mwambie wazi.
Mm.
Hakuna haja ya kuficha kwenye mambo ya kisheria. Mwambie wazi, bwana, una alama 1 2 3 naziona, hivi ni viashiria vya kitu kadha, kwa hivyo tuendelee kufanya matibabu.
Mm. Naam.
Kwa sababu masala ya ruqya pia ni dosage.
Mm.
Unaweza kumsomea mtu siku 7, wiki, mwezi, miezi miwili, miezi 6, inategemea na uzito wa tatizo lake.
Naam. Mm. So lake.
Kama vile matibabu mengine ya kawaida, wengine wanatibiwa miezi 6, mwaka, miaka miwili, mwingine anatibiwa siku 3 tu, mwingine siku moja amepona.
Naam.
Vile Allah Azza wa Jalla alivyokadiria mtu kupona, anapona katika wakati wake.
Mwingine anakwambia shekhe, uso wako una vumbi. Ili lipoje shekhe?
Vumbi la vumbi hili au vumbi la namna gani?
Kwamba tu uso, yani kama vile anamaanisha yani nuru yako wewe na Mungu haionekani hapa katikati, pamevurugwa.
Yeye kaonaje? Ndio uko mbele ya mchawi hapo tayari.
Allahu
Kaonaje? Yeye kaonaje?
anasema mimi nasoma sana, nafanya ibada sana, ndio maana sallallahu.
Hivi kupita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallam alijiwa Madina na mmoja katika maswahaba, na hii hadithi sahihi katika Muslim kama sikosei, anaitwa Uthman ibn Abil As.
Mm. Naam. Mm.
Alipomuona tu akamwambia, ya Ibn Abil As, ma jaa bika, e Ibn Abil As, kimekuleta nini?
Naam. Mm.
Swali hili manake hajui yule bwana kilichomfanya atoke Taif kuja Madina ni nini.
Mm.
Akamwambia, ya Rasulullah, kimenizukia kitu, napo swali sijui na swali vipi, napotea potea, ninasahau, sijui nimerukuu, sijui nimefanya kadha. Mtume sallam baada ya maelezo yale akamwambia, dhaka shaitan, huyo ni shaitani.
Allahu Akbar.
Sasa wewe unaona vumbi katika uso wa mtu, vumbi ambalo halioni mwingine yoyote.
Mm.
Wewe utakuwa umempita Mtume basi kwa kuona, bila shaka wewe utakuwa ni shetani.
Allahu Akbar. Mm.
Wewe una shetani anayekuongoza na kuonyesha vitu hivyo, au wewe mwenyewe pia utakuwa ni shetani, kwa sababu haiwezekani uone vumbi kwa mtu ambaye ameoga vizuri, ametakata vizuri, afu unaambia naangalia sura yako mbona naiona nyeusi, naona nuru yako imepotea.
Naam. Naam. Naam.
Yeye hakuna mwingine anaona, wewe nani?
Nimepia.
Hakuna elimu hiyo katika dini, isipokuwa elimu hiyo iko kwa mashetani, mambo ya kichawi na kadha na kadha.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo hizo zote ni alama za kwamba uko na mtu hafai, uko na mtu anayemtumikia shetani, uko na mtu ambaye anashughulika na mambo ya kichawi.
Allah. Mm. Shaitani. Mm.
Haifai mtu kama huyo. Sisi tunasema haya, tunajua kazi za watu zitaharibika na watasema sana, lakini muhimu tunasimama katika mstari wa sawa, na kwa ajili ya Allah Jalla waala tunazungumza haya, na wala hatuna nia nyingine yoyote.
Naam. Shukran sana. Asante kwa kumalizia shekhe, na saha zako kwa waumini wanapoona matangazo haya katika mitandao ya kijamii, wanapoona matangazo haya katika mabango mbalimbali, sijui mambo ya nyota na nini na nini, nasaha zako ni zipi kwa wanaodai na waumini pia?
Kwa kumalizia, waumini Waislamu na wasiokuwa Waislamu, sababu na wao tunatarajia watakuwa ni Waislamu baadaye, wasiende kwenye matangazo ya nyota, matangazo yaliyochorwa vitu, sijui tutakutoa hichi, tutakurudishia mpenzi aliyopotea, pete za nyota zote tutazipangia mada maalum.
Naam. Mm. Inshallah. Wakati mwingine hata pete za nyota pia. Mm. Inshallah.
Hakuna pete ya bahati wala pete ya mali, hakuna hiki, hakuna chochote, vyote hivi hakuna katika sheria.
Mm. Naam.
Kwa hivyo Muislamu anatakiwa kujiepusha na mambo kama haya, kwa sababu hatari yake ni kubwa zaidi. Hatari yake kwa Muislamu ni kwamba ataipoteza dini yote, atabakia na jina tu, kwa sababu ukimshirikisha Allah Azza wa Jalla shirki kubwa, unavuka Uislamu completely, unabakia na jina peke yake, na hapo utakuwa ushaharibu kila kitu, huna usalama tena mbele ya Allah Azza wa Jalla.
Naam. Naam. Naam.
Labda Allah akujalie kufanya toba tena na kurejea kwake.
Mm.
Kwa Muislamu ajiepushe na mambo kama haya, na sio kwa Muislamu ajiepushe kwa sababu yatamletea matatizo zaidi.
Mm. Mm.
Kwanza pesa zake zitakwenda, lakini pili atafanyiwa mambo ya kichawi ambayo hayana mpaka. Wengi waliokwenda kwa waganga wakachukua vitu kufikia kwenye majumba yao, leo wengine majumba wameyakimbia, kwa sababu mganga hakupi zindiko lisiyokuwa uchawi au kukuwekea jini katika nyumba.
Mm. Allahu Akbar.
Kwa hiyo Muislamu lazima aogope haya mambo.
Mm.
Na si kwa Muislamu pia aogope haya mambo. Aogope kabisa, kwa sababu madhara yake ni makubwa kidunia kwa mu'min, kidunia na katika dini yake pia ni hatari kubwa sana.
Mm.
Haifai. Na kwa wale wanaofanya kama wamejiita Waislamu, wamuogope Allah Jalla waala.
Naam. Naam.
Huu Uislamu wake hauna mambo hayo. Ni vizuri mtu akasema haya mambo si ya Kiislamu, haya mambo ni ya kishetani moja kwa moja.
Naam.
Kama wala hujipambanua kwamba sisi tuna mashetani.
Naam.
Umeona? Na tunafuatana na mashetani, wala wamejipambanua kabisa.
Mm. Naam.
Hawa ambao wanajiita wao ni Waislamu alafu wanapita njia za kishetani, wamuogope Allah Jalla waala, kwa sababu wanawapoteza watu na wanawafanyia vitu vibaya watu, na haya mambo yatakuwa ni hatari kubwa hapa hapa duniani kabla ya, na wengi wanafedheheka katika hii dunia, wengi wanapata matatizo makubwa katika hii dunia, kwa sababu Allah Azza wa Jalla wakati mwingine umwadhibu mtu katika maisha ya kidunia hapa hapa kabla hajafika akhera.
Mm. Mm.
Kwa watu wamuogope Allah Azza wa Jalla, wafanye mambo ya kweli, kama nilivyosema katika kipindi kile kwamba tiba zinasomwa.
Allahu Akbar. Mm.
Soma tiba, fanya tiba, Allah atakupa riziki yako vile ambavyo amekadiria, na hutopata dhambi wala kufanya shirki wala kufur kwa sababu ya kupata.
Naam.
Hakuna anayepata riziki, riziki ile ikawa ya haram alafu ikamnufaisha vizuri katika dunia na katika dunia yake, lakini pia katika akhira yake.
Naam.
Abadan. Haya mambo tunatakiwa kuyaepuka kwa hali yote.
Shukrani sana. Asante.
Naam.
Sheikh Nduli, kwa kumalizia, umesema hakuna mwanya wa nyota kabisa.
Naam. Naam. Hakuna mwanya wa nyota kabisa katika maisha ya mwanadamu, kwamba nyota yake imechafuliwa, nyota yake imezamishwa, nyota yake si imebakia nusu, nusu iko baharini.
Mm. Mm. Naam.
Haya ni maneno ya hovyo yote, wala hakuna katika sheria.
Si nikupe pete ya nyota uvae.
Hakuna habari hiyo, hakuna habari hiyo. Ni kudanganyana.
Mm.
Na kama ulijaribu ukaona kama kuna nuru mbele, ujue umeshaingizwa chaka.
Mm.
Yani Allah sasa anakupeleka ulikokutaka.
Mm. Tuisafishe nyota, mke arudi.
Hakuna habari kama hii. Mwanamke hana nyota wala mwanamume hana nyota.
Mm. Allahu Akbar.
Nyota ameziumba Allah Azza wa Jalla kwa mazingira yake, na wala hakuna habari hii kabisa katika sheria.
Asante sana. Tukushukuru sana Sheikh.
Bila shaka.
Mola akubariki.
Allahumma amin wa iyyakum.
Amin inshallah. Mtazamaji wa Khidma TV, hadi kufikia hapo ndo itakuwa ngwe ya mahojiano yetu kwa siku ya leo, ambapo tulipisha hodi katika kituo cha tiba anapopatikana Sheikh Muhammad Nduli kwa ajili ya kupata ufafanuzi juu ya mambo ya nyota ambayo tumekuwa tukiyaona katika mabango mbalimbali kuwa tunasafisha nyota na kadha wa kadha. Bila shaka umeweza kujifunza mengi sana. Tukutane tena wakati ujao panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.